Tupo katika siku ya mwisho ya maombolezo ya kitaifa kufuatia kifo cha Rais Dr. John Pombe Magufuli. Mheshimiwa Mbunge, Rais Magufuli hatunaye tena. Leo ndio siku ya mwisho ya maombolezo. Kipi hasa unakikumbuka ambacho Rais Magufuli ametuachia?
Cha kwanza niseme ni kweli leo ni siku ya mwisho ya maombolezo ya toka amefariki rais wetu Magufuli. Kubwa ambalo nalikumbuka ni ujasiri, uzalendo, upendo, kumtanguliza Mungu na uthubutu wa kufanya maamuzi kwenye mambo mbalimbali. Lakini pili, inawezekana leo ni siku ya mwisho kwa maana ya maombolezo, lakini si siku ya mwisho kwa sisi kuendelea kumkumbuka kwa yale ambayo ameifanyia kwenye taifa hili. Mambo ni mengi ambayo amefanya kwenye taifa hili. Kwa hiyo mimi kama mbunge niseme kabisa kwamba tuendelee kumwombea rais wetu ambaye ametangulia, lakini tunaendelea kumuunga mkono rais ambaye yuko sasa, Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan.
Tumetoka kumsikiliza Mheshimiwa Rais akiwaapisha makatibu wakuu, naibu makatibu wakuu pamoja na wakuu wa taasisi mbalimbali. Ameonekana kugusia mambo mengi, lakini wewe kama mbunge ni lipi hasa ambalo umetoka nalo?
Kwanza niseme jambo moja. I salute kwa rais wangu kwa sababu leo hii ambayo ni siku ya mwisho ya maombolezo ni siku ambayo Mheshimiwa Rais ameonyesha dira na mwelekeo wa taifa kwa vile ambavyo anaenda kuliongoza. Kati ya jambo kubwa ambalo nimekuwa nikilipigia kelele kwenye vyombo vya habari na amekuwa akisikia hata wakati rais aliondoka aliyefariki alikuwepo, ni swala la mazingira salama ya wafanyabiashara, kwa maana kodi, lakini pia aina ya ukusanyaji wa kodi. Mama ameonyesha mwelekeo kwamba tunahitaji kukuza na kuongeza wafanyabiashara wawe wengi. Hatuhitaji kodi ya dhuluma. Na Watanzania wafahamu, mama amesema hahitaji kodi ya dhuluma. Tunachohitaji ni kodi ambayo ni halali. Lakini cha pili ambacho mama amekionyesha kwamba ile miradi ambayo ilikuwa inaendelea, ile ni tunu, ni urithi, lazima ishe, lazima imalizike ili baki kama kumbukumbu kwenye taifa letu. Hilo ni kitu ambacho pia ameonyesha matumaini kwa Tanzania. Lakini ametoa fursa pia kwa watendaji wetu ambao ni makatibu wakuu na mawaziri ya kwamba wanapaswa kuwa wabunifu. Wabunifu kwa maana kwamba amewapa room ya kufanya kazi bila woga, lakini wafanye ubunifu ambao unaenda kuijenga taifa letu. Mtu asikae tu ofisini kwamba si hii barabara ijengwe kwa sababu fedha hazipo. Lazima ubunifu. Ubunifu ni kwamba lazima uone extra miles jinsi gani unaweza kulifanikisha jambo lako kwa maslahi ya taifa. Lakini kubwa lingine niseme, Mheshimiwa Rais kwa hotuba yake ya leo, kwa kweli ingekuwa ni mechi, tuseme mama ameshapiga 3-0. Mama kashapiga 3-0 tayari dakika hii. Na niseme kabisa kwamba mapokeo ya Tanzania ni makubwa sana. Mama ametuonyesha dira, na kwa kauli yake tu ya kusema ninaongea kwa kusema na waombeni, lakini yale ni maelekezo. Na tuwaombe mawaziri na wataalamu wa serikali na sisi wa Tanzania wote tumuunge mkono mama kwa yale ambayo ameona. Najua leo watu wa vyombo vya habari pia wamefurahi kwa sababu uhuru wa vyombo vya habari leo mama amezungumzia kwamba vile vyombo vya habari ambavyo vilikuwa vimeachiwa basi vifunguliwe, lakini vizingatie sheria za nchi. Na mimi niseme kabisa kama mdau wa habari, na mnafahamu nimekuwa mdau wa habari, kwa kweli hii ni room ya mama kuwaonyesha na nyie mnampa ushirikiano. Msitumie room hii kuendelea kumchanganya mama yetu. Mama yetu amenyoka, acha sisi nanyoka. Otherwise I continue to salute my president.